Kuna watu Mungu alimalizana na wao pale jangwani.
There are some people God finished them in the wilderness.
Kuna watu mlianza urafiki mkiwa wachanga, lakini Ilibidi Mungu akutenganishe nao.
There are some people you started friendship when they were young. It forced God to separate you from them.
Pengine leo hii ungekuwa wewe ni mtu usiofaa.
Maybe some today you feel like
Pengine haungekuwa hai mchana wa leo, lakini Mungu aliondoa kwanza.
maybe you could have not been alive today. But by God who removed the first one.
Mlikuwa marafiki sana, hamungemaliza miezi, hamungemaliza masaa kama mtapigiana simu.
You have been friends. You could have not stay for a long after fighting.
Lakini mchana wa leo Mungu alikutenganisha nao ili ukiingia Kanaani mwako, unapomiliki mlima wako wa maombi, utakapomiliki biashara yako, wasiseme niliwasaidia.
But today, God separated you with them. When you enter your Canaan, when you are going to inherit your mountain of prayer, when you are inheriting your business, they should just say you help them.
Hiyo ni Mungu amekusaidia kuingia Kanaani.
It's God who has helped you to enter your Canaan.
Hiyo ni Mungu amekusaidia kumiliki ardhi yako.
It's God who helped you to inherit your life.
Bwana Yesu asifiwe.